Kitu ambacho kimepata nguvu kwenye moyo wako ndicho kinachotawala maisha yako. Kama Mungu hajapata nguvu kwenye moyo wako, hawezi kutawala maisha yako wala kuyaongoza. Kwa kama unataka Mungu ayatawale maisha yako na kuyaongoza, ni lazima apate nguvu kutoka kwenye moyo wako. Kuna mambo yanakutawala na kukuongoza kwa sababu yamepata nguvu kwenye moyo wako. Wakati mwingine unafanya vitu ambavyo hata uvipendi na usingetamani kuvifanya, lakini vimepata nguvu kutoka kwenye moyo wako. Kwa hiyo namna ya kumpa Mungu nafasi au kumpa Mungu nguvu kwenye moyo wako ni kuliweka neno la Mungu kwa wingi ndani yako. Sio kazi kubwa. Waweza kuanza kujifunza mwenyewe na kujijaza neno la Mungu ndani yako, kujizamisha kwenye neno. Hiyo ni namna pekee ambayo itamfanya Mungu apate nguvu kwenye maisha yako na ayatawale na ayaongoze. Biblia inasema neno la Kristo likae kwa wingi ndani ya mioyo yenu. Kwa hiyo kile kitu ambacho kinakaa kwa wingi kwenye moyo wako ndicho kinachokutawala. Neno la Kristo lina nguvu, liweke leo kwenye moyo wako. Amen.